Inaandaa msafara wa amani jijini Kisumu, lengo lake kuu likiwa ni kuhamasisha amani kipindi hiki cha uchaguzi. Makamishna wa NCIC Philip Okundi na Sam Kona aidha wamesema tishio la kushuhudiwa kwa machafuko ya uchaguzi ama baada ya uchaguzi limepungua kwa kiasi kikubwa. Alan Ochanda anafuatilia taarifa hiyo kutoka jijini Kisumu na sasa tunaungana naye moja kwa moja atujuze ni yapi haswa ambayo yanajiri kwenye mji wa Kisumu sasa hivi. Ochanda, kama unanipata vizuri, usukani kwako.
Naam, Hadia, kama ulivyotaja ni kwamba tupo katikati mwa jiji la Kisumu, kunradhi, ambako ile tume ya kitaifa ya uwiano na utangamano NCIC imeweza kufika hapa mwendo wa asubuhi, na tulianzia eneo la Kondele ambapo wameenda kuanzisha ule mchakato au mpango wa kuweza kuwahamasisha wakazi na wapiga kura kwa jumla kuhusu ile faida ya amani wakati huu ambapo taifa linasalia na chini ya siku 30 kuweza kuelekea debeni na kuwachagua viongozi wao kuanzia kwa rais hadi mwakilishi wadi. Na hivyo tumeweza kuanzia eneo la Kondele. Nakumbuka kwamba Kondele ni eneo ambalo lina historia ya kushuhudia machafuko hasa nyakati na vipindi vya uchaguzi, na hivyo uhamasisho huu haungeanzia mahali kwingine ila tu eneo la Kondele. Na hivyo kumbuka kwamba ile ratiba yao wakitoka eneo la Kondele hapo kesho bado wako katika kaunti ya Kisumu, na kesho kutwa watakuwa wakielekea katika kaunti ya Kericho. Ujumbe ukiwa huo huo, wakiwa na ile injili ya kuweza kuhubiri amani, na kisha baadaye waelekee kaunti ya Nakuru na mwisho kabisa waelekee katika kaunti ya Isiolo, na pengine ambapo baadaye watakuwa wakidurusu ile ratiba yao na kuweza pengine kutueleza ni wapi watakuwa wakipeleka injili hii ya kuweza kuhubiri amani. Na pia tuko hapa na makamishna wa NCIC, Tume ya Utangamano na Uwiano, yule mhandisi Philip Okundi na mwenzake ambaye ni Sam Kona, ambao wameweza kufika hapa, tumezungumza nao asubuhi, lakini watueleze tu pengine dhamira na madhumuni ya mchakato huu, mpango huu pengine unanuia kusambaza injili ipi? What is this initiative all about here? Because you actually cooperating and collaborating with the Standard Media Group. Maybe just tell us what the initiative is all about.
Nia yetu hasa nikiwa leo imebaki siku 28 kabla tufanye uchaguzi kuu katika Kenya mzima. Tumeanza hapa kuungana na watu wa Standard Group na sisi kama NCIC ili tufanye road shows, manake Peace Caravan. Tuongee na ninyi, tueleze ya kwamba Kenya bado itakuwa Kenya tu, hata baada ya nini itakuwa tu Kenya, na sisi lazima tubaki na Kenya ambayo tuko na amani ya kutosha, na tukipelekwa kwenye kupigana, kwenye vurugano ili tupate uchaguzi na tuchague mtu ambaye analeta haya, haya ndio hatutaki sisi. So tunataka kueleza ninyi mjue ya kwamba mambo haya inahusu kila mtu, jamii, and this is why sisi we would like to work in the grassroots with people, watu ambao watapiga kura, ili mjue ya kwamba hii kitu is not a small thing. It is very, very, very important for all of us to understand the extent of the peace requirements that we need to develop this country and move it forward. The people will come and go. Uchaguzi will come and go, but uchaguzi ndio kitu muhimu zaidi kufanyika dunia ya watu. Na tukiwa na uchaguzi, kila kitu is set to change. Vitu vita change. Na hizi vitu vika change, tunataka vichenjewe na watu ambao sisi wenyewe tumependa sana waunganishe mambo haya ili waongoze sisi kwa njia bora, ili dunia yote kila mtu anapata maendeleo mazuri. So really we will be working along with you and we are appealing to you all kwamba don't ever start this problem, because we as NCIC, we have also mapped the whole country where vurugu itapatikana. Hapa Kisumu was also one of the hotspots. Lakini we can tell you this study was done in January mpaka April. Lakini sasa tunaona it was red, now it is turning green. And we want to clap for you, our people of Kisumu. And this is why me personally, I have come also to talk to you, even in my own language. If you think that I don't know the other languages, I don't know kwe, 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 kende. Erokamano ahinya. Yeah.
Sawa sawa. Na pia tuzungumze na mwenzako hapa, Kamishna Sam Kona, utueleze tu Mwenzako amezungumzia kuhusu jinsi ambavyo mchakato huu au mpango huu unanuia kuweza kusambaza injili ya amani. Wewe kama kamishna mwenza hapa, pengine utueleze tu mnawahusisha namna gani wale wapiga kura ama raia kuweza pia kusambaza ile injili ya amani, isiwe tu pengine ni jukumu lenyu kama makamishna ama tume ya NCIC.
Election bila noma, penda jirani campaign ina target zaidi wananchi na kwa njia ya kutumia njia ya Peace Caravan. So sasa hivi tumezunguka sehemu ya Kisumu na sasa hapa hivi tuko kwa K City, na kitu ambacho tunataka kusisitiza kwamba ni kwamba baada ya elections Wakenya bado wataendelea kuwa pamoja, na tunasema kwamba wale wanaoshikilia amani ya Kenya ni wale wananchi wenyewe wakiwa wanashikana wenyewe. Ukiangalia hapa hivi kuna watu wako kuna maduka karibu karibu. Hawa watu tunataka baada ya kura tukuje tuwapate wakiwa pamoja. So ndio maana tunasema kwamba wacha tupeleke hii amani, sio vijiji vyote vya Kenya iwe ni vijiji vya amani, ndio Wakenya wote wajue kwamba siasa watu wanaweza kuja kufanya, lakini ile kutoaminiana ama kutovumiliana itoke kwa roho ya watu. Na tumesisitiza sana mambo ya upendo, kwa sababu tukiwa na upendo, hata tukiwa na temptation gani ama kitu ambacho nataka kutuchafulia amani, hiyo upendo inaweza kutushikilia. Ndio maana tumeungana na Standard Media Group kuhakikisha kwamba tunafanya election bila noma, lakini pia tunaambia wananchi wetu wa Kenya wapende jirani wao. Mara nyingi utapata wakati huu wa siasa, wanasiasa watakuja kuambia watu usikupatie huyu mtu kura, ama hawa watu ndio watatunyang'anya hivi na vile. Hiyo ndio ujumbe tunataka wananchi wa Kenya wachukue kwa vijiji wao wenyewe, waambie wenzao kwamba sisi tutaenda kupiga kura yetu vizuri, tutapigia mwenye tunataka kumpigia, lakini haimaanishi kwamba tumwage damu kwa sababu mwenye tumemchagua ameshindwa, ama kwa sababu anasema kwamba yeye kura yake imeibiwa. Na ndio maana tunasema wanasiasa pia wananchi waambie hawa, ukishindwa ukubali kushindwa kama umeshindwa kwa njia ya halali. Kama unaona kwamba kura yako imeibiwa ama una haki kwamba ulishindwa vizuri, tunaambia pia wananchi waambie hawa waende kotini. Mambo ya wananchi kuambiwa wakae kwa polling station kuchunga kura, haya mambo ndio yanachafua amani. So hiyo ndio ujumbe tunataka wananchi wapeleke, na pia wazungumzie wenyewe kwa wenyewe na wafikishie ujumbe kwa wanasiasa kwamba safari hii wananchi wa Kenya watafanya election bila noma, watapenda jirani yao na hawatamwaga hata tone moja la damu katika hii kura.
Naam. Shukran kabisa. Basi tena baadaye tutakuwa tukizungumza nao ambao ni makamishna wa NCIC na pia tuweze kupata sauti ya raia hapa ambao ndio wapiga kura, ambao ndio wanaolengwa katika pengine injili hii ya kuweza kusambaza amani, kwa sababu ukitizama mchakato huu au mpango huu, kauli mbiu ni elections bila noma, yani kura bila vurugu, ili tu pengine waweze kuwa wakifika katika kila kona ya taifa kuweza kuhubiri ile amani ama ile injili ya amani. Na hivyo ukitizama tu tumekuwa tukizunguka katika mitaa yote jijini Kisumu, na hivyo kuanzia kesho pia bado wako hapa, watakuwa bado wakikita kambi hapa na kisha baadaye kuelekea katika kaunti za Kericho, Nakuru na pia Isiolo, na kisha baadaye pengine wakuwe wakidurusu ile ratiba yao kutueleza ni wapi ambako watakuwa wakielekea. Lakini na hadia kumbuka kwamba wale makamishna wamesema kwamba awali walikuwa wameweza kuchora ile ramani ya taifa la Kenya, na kwingi palikuwa asilimia kubwa ilikuwa ikionyeshea maeneo mengi yalikuwa na rangi nyekundu. Rangi nyekundu wenyewe kulingana nao ikiwa ni maeneo ambayo yako katika hatari ya kuweza kushuhudia vurugu za kisiasa. Lakini kufikia sasa kuanzia mwezi Januari hadi sasa mwezi wa saba, mwezi Julai, wanasema kwamba rangi hizo zimeweza kugeuka kutoka nyekundu hadi kijani kibichi. Hivyo kijani kibichi ikielezea kwamba ni maeneo ambayo sasa yana utulivu na ile amani, na hivyo hayapo katika ile tishio au hatari ya kuweza kushuhudia pengine ghasia za kabla au wakati ama hata pengine baada ya uchaguzi. Na hivyo hadi tutakuwa bado tukiandamana nao, kwa sababu kumbuka kwamba ni kushirikiana na shirika la utangazaji la Standard Group pamoja na NCIC, tume ya uwiano na utangamano, ambao wanaendesha mchakato huu na mpango huu wa kuweza kusambaza injili ya amani wakati.